Na mtazamaji wa Johari Media, ilikuwa ni adhimisho la misa ya shukrani ambapo masista wa kanisa Katoliki wameungana pamoja, na lengo kuu la misa hii ilikuwa ni kukumbuka na kuyaenzi yale ambayo yalifanywa na sista ambaye alikuwa ni mlezi, Sista Basiliana. Lakini Johari Media imefika katika eneo hili na kuweza kufuatilia, kukuandalia kila kitu ambacho kinaendelea. Sambamba na hayo, tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na sister. Nisiwe mwongeaji sana, ataenda kujitambulisha, halafu kisha tutaenda kujua Basiliana ni mtu wa aina gani kwa siku hii ya leo. Naitwa Fredrick Mbaruku, mtazamaji. Basi twende moja kwa moja tukazungumze na sister. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Naitwa Sister Euphrasia Mungira, ni mama mkuu wa masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo Kuu la Dodoma.
Naam. Okay.
Na siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa kuadhimisha Basiliana Day au siku ya Basiliana. Basiliana ni mama mlezi wa kwanza wa shirika letu.
Naam.
Ni masista wa misionari wa Misericordia wa Verona.
Okay.
Na mama huyu aliweza kufanya kazi kama mkuu wa shirika au mlezi wa shirika wa kwanza kwa miaka hiyo mpaka mwaka 1965 alipoachia masista wazalendo kuweza kulishika shirika. Ndio, na nyumba hii ikaitwa Basiliana, ndio maana tumeweza kuadhimisha siku yake. Kwa nini imeitwa Basiliana? Tumeona tumuenzi mama yetu huyu ambaye ni Sister Basiliana Visentini. Alikuwa mlezi mwema, mama mwema aliyewajali masista wake. Na kutokana na ile nguvu yake ya upendo kwa shirika letu la Masista Mtakatifu Gemma Galgani, tulipoona sababu ya kujenga nyumba ya masista wazee na wagonjwa, tukaona tuweke kumbukumbu ya jina lake hapa.
Labda pengine tumeona watu mbalimbali wameshiriki misa hii, wakiwepo wale masista ambao tayari wamehudumu katika shirika hili na muda wao umekwisha, nao wameshiriki vipi katika misa hii?
Asante. Sisi kama shirika huwa hatuna mtu ambaye muda wake unaisha.
Okay.
Hatustaafu, tunaendelea na utume mpaka Mungu anapotuchukua.
Okay.
Masista hawa ni wale wenye umri wa masista wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea, ndio wanakaa katika nyumba hii. Lakini pia na wale wagonjwa wengine miaka 60 hawajafika, lakini umri wao, afya yao sio nzuri sana.
Na labda pengine wanashiriki vipi katika kutangaza utume?
Asante sana. Ushiriki wao katika kutangaza utume ni kwa sala. Masista hawa kazi yao kubwa na utume wao mkubwa ni sala. Wanaliombea kanisa, wanaliombea shirika, wanajiombea wenyewe, wanaziombea familia na zaidi sana wanaliombea taifa na ulimwengu kwa ujumla kwa sala zao.
Na labda sasa pengine japo bado tunazungumza, tulikuwa tunamzungumzia Sister Basiliana tangu amefariki, lakini mpaka sasa labda ni muda umepita, ni muda gani sasa umepita?
Mama Basiliana amefariki mwaka 2004. Mwaka 2004 ndio mama yetu alifariki na tukamzika huko Italia mwaka huo huo 2004 tarehe 29. Ndio.
Sawa.
29 mwezi Novemba. Ndio maana tukaweka kumbukumbu ya tarehe hii katika nyumba hii.
Okay. Labda pengine ni mambo gani ambayo yanakumbukwa na yatazidi kukumbukwa ambayo yalifanywa na Sister Basiliana?
Asante sana. Mama Basiliana au Sister Basiliana atakumbukwa kwa mengi, lakini baadhi ya mambo makubwa ambayo atakumbukwa kwayo ni ule upendo wake kwa shirika. Kumbuka yeye alikuwa ni wa shirika lingine, lakini akalilea shirika la Mtakatifu Gemma Galgani. Alikabidhiwa na baba mwanzilishi wa shirika, Baba Monsignor Stanislaus Ambrosini, akaambiwa waleeni kwa roho ya huruma na mateso.
Yeye pamoja na mama mwingine aliitwa Mama Kolumba au Sister Kolumba. Na jambo la kukumbuka lingine kubwa la Mama Basiliana au Sister Basiliana ni alikuwa ni mtu wa sala sana. Mama aliyekuwa ni mtu mlezi wa uhakika, mlezi mwenye upendo, aliyelea shirika letu kwa upendo kabisa. Lakini pia jambo lingine ambalo ni la uhakika la mama huyu, alikuwa ni kiongozi mwenye busara. Kiongozi mwenye busara, kiongozi anayependa kufanya utume wake au kufanya kazi yake chini ya uongozi wa Mwenyezi Mungu. Mama Basiliana alikuwa ni msomi sana. Na alitumia ule usomi wake kwa ajili ya kuliongoza shirika. Alipenda pia masista wa shirika la Mtakatifu Gemma wawe na kiwango cha elimu kinachowasaidia kuweza kutoa huduma yao vile inavyotakiwa.
Na tukizungumzia sasa utendaji au utume wa sasa hivi na kile kipindi ambacho Basiliana, Sister Basiliana alikuwa anatumikia, labda utofauti upoje?
Asante. Utofauti kwa kipindi alichohudumu Mama Basiliana na kipindi hiki, tofauti wa kwanza ni kuna utandawazi mkubwa sana. Kwa hiyo malezi ya sasa hivi yanaugumu hasa ukiangalia kwenye swala zima la utandawazi. Matumizi ya vyombo vya kisasa, matumizi ya simu, Instagram na mengineyo mengi ambayo unakuta kwamba malezi yanapata changamoto kutokana na kwamba vijana wetu wengi wanapenda kwenda na mambo ya kisasa. Hilo ni moja wapo. Lakini lingine ambalo pengine kuna utofauti wa kipindi kile ni kwamba wakati ule, wakati Mama Basiliana au Sister Basiliana akiliongoza shirika au akililea shirika, shirika lilikuwa ni changa na ni dogo, lina wanachama au wanashirika wachache. Kwa sasa hivi tuko wanashirika 300 ukilinganisha na wakati ule wa Mama Basiliana alikuwa na wanashirika wasiozidi 100.
Wakati tunaenda kutamatisha, labda kwa mkoa huu wa Dodoma, hali ya utume ipoje kwa hapa Dodoma?
Asante sana Johari Media. Hali ya utume iko vizuri kwa hapa Dodoma. Ukizingatia Dodoma ni makao makuu, Dodoma ni mji mkuu sasa hivi na una wageni wengi wanaotoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo utume wetu umesambaa pia. Umesambaa na tunaweza kufundisha dini sehemu mbalimbali au shule mbalimbali. Tunaweza kutoa huduma mbalimbali kwa jamii, hospitali. Kwa mfano hapa tulipo ni eneo la hospitali, tunatoa huduma kwa jamii, huduma za hospitali. Lakini pia tumeona kuna ongezeko kubwa la watoto wa wazazi walioko gerezani. Na si gereza tu la kwetu, labda tuseme gereza la hapa Dodoma. Lakini tuna magereza mengi mjini Dodoma, nchini ya Tanzania, na labda hata Dodoma kunayo magereza mbalimbali ambayo hayo pia tumeona umuhimu wa sisi kama shirika kuweza kutoa huduma hiyo. Sisi kama shirika tunaitoa hiyo huduma kule Arusha Mateves, tuna kituo cha watoto wazazi walioko gerezani, tunatoa huduma hiyo. Na hapa Dodoma pia tuna mpango wa siku za usoni kuweza kuanza ujenzi kwa ajili ya jengo la kuhudumia watoto wazazi walioko gerezani. Lakini pia utume kwa kipindi hiki cha Dodoma kuwa makao makuu, sisi hatuoni kama ni mgumu, kwa sababu tuna sababu ya kujiandaa. Unapokuwa Dodoma ilipotangazwa kuwa makao makuu, imetuletea changamoto ya sisi kama shirika kujiandaa namna gani ya kuweza kutoa utume wetu. La kwanza kabisa tumeona kuna ongezeko kubwa la vijana wazururaji, wengi wa kike na wa kiume. Na sisi kama shirika tumejipanga na mpaka sasa hivi tuna shule ya ufundi ya maendeleo kwa ajili ya watoto wa kike, lakini pia na watoto wa kiume. Watoto wa kiume tunawasaidia kuwa na ufundi wa kushona viatu. Shule inaitwa Ambrosini Training School. Lakini watoto wa kike walishaanza na miaka kama 5 kwenye hicho chuo cha ufundi. Tunataka sasa kuanzisha kitengo cha watoto wa kiume pia.
Ili tuweze kupunguza mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu wa kiume, watoto wa vijana wa kike na wa kiume. Lakini pia utume tunaoona kama ni utume mzuri pale ambapo sisi kama shirika tunaweza kukutana na vikundi mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tuna utume wa kuangalia namna gani ya kuwaokoa watoto wa kike na hao wa kiume kutokana na tatizo kubwa la human trafficking, au kwa Kiswahili tunahitaji tunasema biashara haramu ya mwanadamu, ya binadamu. Na tunakutana na vijana, tunawaambia kila sister popote pale alipo wamepata mafunzo ya namna gani ya kuongea na wazazi, kuongea na vijana ili kupata ile yaani kuwaokoa vijana kutokana na zile tamaa za kupata pesa za haraka, kwa sababu wanapoenda katika nchi mbalimbali kutafuta kazi ni kwa sababu wanataka pesa za haraka. Sasa sisi kama Masista Mtakatifu Gemma kwa kweli tumejizatiti. Kila parokia aliko sister, kila jumuiya aliko sister anakutana na vijana hao na wazazi kuwaeleza madhara ya kuingia kwenye hiyo biashara haramu ya binadamu. Kwa hiyo tumejikuta kwamba tuna sababu kama shirika ya kuimarisha utume wetu katika nyanja mbalimbali za malezi na za elimu.
Na tumezungumza ni mengi sana, hususan swala zima la malezi na namna ambavyo mama au Sister Basiliana ataendelea kukumbukwa kutokana na yale ambayo aliyafanya enzi za uhai wake. Sasa tumalizie kwa hili, labda pengine wito wako ni upi hasa kwa jamii nzima na waamini wote wa Kanisa Katoliki ili kuhakikisha utume huu unasonga mbele?
Asante sana. Mimi wito wangu kama mkuu wa shirika kwa jamii nzima inayotuzunguka au waamini pia wanaotuzunguka ni kwamba tuimarishe malezi. Wazazi wapate muda, watenge muda kwa ajili ya kuwa na watoto wao na vijana wao, wazungumze, wawe wazi kwa watoto na vijana wao, wawaeleze madhara ya kutafuta pesa za haraka, lakini pia madhara ya kujiingiza katika vikundi mbalimbali vinavyoshusha maadili, kwa mfano ulevi, uvutaji bangi, madawa mengine ya kulevya. Lakini pia watoto wa kike wanapata matatizo kupata ndoa za utotoni, za kupata watoto utotoni, na hiyo inawapelekea kwenye mambo ya vifo au masuala mengine. Kwa hiyo mimi nadhani wito wangu mkubwa uwe malezi kwa wazazi. Wazazi wasimamie mashuleni, tufundishe elimu dunia, lakini pia tusiache kuwakanya kuhusiana na malezi.
Na nikushukuru sana sister. Asante sana. Na mtazamaji wa Johari Media, ilikuwa ni mazungumzo mara baada ya kutamatika kwa misa, adhimisho la misa takatifu, misa ya shukrani kwa ajili ya kumkumbuka Sister
Basiliana Visentini.
Basiliana Visentini. Na hapa mtazamaji, ni mambo mengi yameweza kuzungumzwa, na tukiangalia misa imeongozwa na Baba Padri Stanislaus. Na hapa sina mengi mtazamaji, ni kuache na Johari Media. Mimi ni Fredrick